He. Ah! Ashura umezidi sasa. Na kuvulia hadi kofia. Yaani huyu kijana kafika tu jana katika hiki kijiji, leo eti alishaanza kumpapasa papasa mikono. Ah, wewe Ashura ni kiboko. Ana uangalii kama kijana wa watu ana tatizo la ulemavu, ni kama ni bubu, uone changalia ni visapamba, vichenji, katoka mjini nini umchune basi. Kuwa na huruma basi. Wadada wengine sijui wakoje.
He, Ashura, umeweza kulopoka?
Ah, si habari za kulopoka. Yaani kama mpira tu. Pasi pasi, na unataka urudishe pasi, endelee na mchezo. Kazi kwako.
Sasa nakuonya Msulikanzu, usiendelee kunifuatafuata. Na kama umekosa kazi za kufanya niambie nikakuunganisha kwa Bakari, maana huwa anaajiri vijana hapo kwenda kulima. Na sio kazi ya umbea, hata ikupendezi mtoto wa kiume. Nyo. Nipishe.
Ha! Nyo! Aliyokuambia sina kazi nani? Yaani usipochunguza vizuri wewe Bakari nifiki kwa hela, nifiki kwa lolote ile. Nikwambie kwa taarifa yako wewe dada, uliokosa kazi ya kufanya, una kazi kwanza kuwaibia vijana wa watu, walemavu, sijui mabubu, unataka kuwachuna hela zao. Wewe tafuta ndo kazi ya kufanya. Hii watu wengine sijui wakoje, umalaya tu kuoga. Vipi?
Karibu mama.
Asante mganga, mimi nimekuja kuja kwangu, nina shida kubwa sana, naomba unisaidie. Shida yangu mimi nimefiwa na mwanangu Majogo. Sasa yule mwanangu ameacha watoto wawili. Sasa mimi
Majogo huyu aliyefariki juzi juzi hapa.
Yule mimi ni mwanangu wa kambo, na hata kifo chake mimi ndo nimesababisha. Kwa hivyo natamani na wale watoto wote wafe ili wasije wakanisumbua katika mpango wangu.
Mpango? Mpango gani?
Mpango wangu mimi ni kuchukua majumba ya Majogo na mashamba ya Majogo yote. Sasa wale watoto wataniletea vikwazo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja mganga, naomba na wale watoto wafe.
Kele sekinunga pamwekele kiungo ungo, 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 kele sekinunga pamwekele kiungo ungo. Yeah. Mimi nimekuelewa.
Asante.
Ila katika hili jambo lako ukamilishe.
Ndio.
Kutakuwa kuna masharti.
Sharti?
Ndio.
Sharti gani mganga?
Karibu.
Asante.
Chukua ndoo ile na ukalie kidogo, maana vitu vyenyewe hapa la.
Sasa hizi.
Ah, huyu ni bubu haelewi kitu. Achana naye tu, karibu.
Mwenyekiti.
Naam.
Kilichonileta kwako ni kutaka kujua kipi kinachoendelea kuhusu kifo cha mume wangu.
Aha. Kwanza nikupe pole kuhusiana na kifo cha marehemu mume wako. Ila ninachotaka kukuambia ni kwamba jeshi la polisi bado linafanya uchunguzi ili kubaini kifo cha marehemu mume wako. Pale polisi watakapokamilisha, basi utaitwa na kupewa taarifa. Sawa sawa mama?
Sawa. Mwenyekiti, lakini hii ni wiki sasa na sijaambiwa chochote. Na vipi? Hajajulikana tu alofanya mauaji ya mume wangu.
Hivi wewe mama unanielewa au hunielewi? Unataka nikwambie nini ili uelewe ninachokizungumza? Nimekuambia kwamba jeshi la polisi halijakamilisha uchunguzi. Pale litakapokamilisha uchunguzi na kugundua aliyeua, basi utapewa taarifa. Haya, hata kama ukionyesha huyu aliyeua mumeo, utafanya nini? Utamrudishia uhai wake? Acha kusumbua serikali bwana.
Mwenyekiti, unasemaje? Hivi unasikia unachokiongea au mimi ndo nasikia tu?
Wewe ndio unielewi na usikii ninachozungumza. Wangapi wamefiwa wanaume zao? Ina maana wewe ni mwanamke wa kwanza kufiwa hapa duniani. Wanawake wangapi wamefiwa? Tena wanaume wana hadhi zao kuliko huyo mmeo. Matajiri lakini bado wanaishi. Wewe bado binti mdogo namna hii. Tafuta mwenza akuoe, maisha yaendelee. Bado unalialia tu mume wangu, mume wangu, kitu gani? Wewe mama vipi? Tafuta mwenzio kule muendelee kuishi. Bado utabaki kulia mpaka lini? Aliyekufa atarudi tena? Hebu ondoka, nyanyuka, ondoke bwana.
Sawa mwenyekiti, asante kwa maneno yako.
Penda kulalamika. Wewe ndio umekuwa mwanamke wa kwanza kufiwa hapa duniani. Wangapi wamefiwa na waume zao na shughuli inaendelea. Bado mbinti mdogo wewe. Tafuta mwanaume akuoe. Maisha yaendelee. Mume wangu, mume wangu. Wangapi walikuwa na wanaume wenye maana kuliko wa kwako? Allah. Nenda zako huko bwana.
Sharti la kwanza, unatakiwa upate kucha za hao watoto, unatakiwa upate na nywele, lakini pia unatakiwa upate na unyayo. Yaani pale anapokanyaga, nenda chukua ule unyayo wake, mchanga ule niletee hapa. Hiyo kwangu mimi ni kazi ndogo kabisa, na kuhakikishia hiyo itakamilika muda sio mrefu.
Sawa mganga, hivyo vitu vitapatikana vyote, nitakwenda kufanya kila njia, vyote hivyo vitu leo hii nitavipata, kesho mimi nitavileta hapa. Lakini mganga, nilikuwa naomba iwe siri.
Kuhusu siri, wala usiwe na wasiwasi. Huwa mara nyingi sana wateja wangu mimi nawatunzia siri. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Jitahidi.
Sawa. Sasa basi ngoja mimi nikajiandae kwenda kuchukua hivyo vitu, kesho mimi navileta hapa.
Unaweza ukaenda. Mchawi ndogo, mchawi ndogo, mchawi ndogo huyo, kula naye cheka naye, mchawi ndogo huyo, mchawi ndogo, mchawi ndogo, mchawi ndogo huyo we, kula naye cheka naye, mchawi ndogo huyo, aya, mchawi ndogo, mchawi ndogo, mchawi ndogo huyo, kula naye cheka naye, mchawi.
Oa, mwanangu Topazi, vipi yule bubu alifika kwa mwenyekiti?
Bubu?
Kuna bubu ameingia hapa katika hiki kijiji hapa. Mgeni mgeni anafanya bisho bisho nini? Sasa amekutana na mimi, mimi sielewi chochote kile. Si unajua? Sasa mara Topazi kapita nikamsikazia msala. Kwa hiyo mmoja anampeleka kwa nini mwenyekiti?
Alo, Topazi hajafika salama. Unavyokujua wewe. Mpango tatuasha.
Sema nyewe mnachalazia kweli mwanangu. Mimi ule sijaunga wala sio chocho. Mbona nyewe mnachalazia wanetu?
Hamna ndugu yetu, angalia angalia watatuashe bwana. Hajafika salama, nakujua ndugu yangu.
Mwanangu, sasa hayo.
Ah.
Dakika mwisho jao, unajua.
Wewe. Basi ndo boka.
Mimi.
Saboka nani? Ongea na wewe, njoo hapa.
Nganya, ukisikia nganya.
Njoo.
Masuala ya kijiji hapo.
Alafu mbona kila siku naambiwa wewe habari zako nani kutembea na dadangu afu unajifanya usikii. Sasa ngoja nikuoneshe kama kuna machizi naenda azimu.
Ah,
Tulia shangingi wa blue.
Ah, basi endelea tu, basi endelea tu.
Shangingi.
Basi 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 endelea tu.
Endelea tu, endelea tu.
Nimekwambia nyamaza.
Hapo. Masuala ya kijiji hapo, kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Oa wewe. Angalia babu. Nitakuja kutoa macho hapo. Umeelewa?
Basi ndio.
Naye Boka nilikwambia tu. Nilikwambia mimi achana na ule demu. Chai nini? Nini mbona unachangaika hangaika? Wao ndio masuala ya kijiji hichi. Wao ndio watema kijiji. Kausha tena nao.
Kitu ambacho hamkijui rafiki zangu, mimi siwezi kuachana na Doreen.
Mwanangu Boka, uambiwaje? Tukwambiaje? Mwanangu umeona akakutichia kisu mwanangu anataka kukumwaga ubongo. Wewe mwanangu upo tayari akumwaga ubongo kisa demu. Sasa demu anakugia nini mwanangu? Demu yule anakugia nini?
Kichwa cha kuku hiki babu akielewi. Kiacheni.
Yaani huyu mtoto sijui mwanangu, huyu mtoto karogwa, sio bure mwanangu karogwa.
Hao wanawake wengine ambao nyinyi mnawazungumzia, hao ni wanawake kwa ajili ya wanaume wengine. Lakini Doreen ameumbwa kwa ajili yangu.
Baba.
Hivi mnamsikia wewe unajisikia unachokiongea? Wewe
Kwani ndemwa
Huyu mtoto Mwanangu huyu karogwa, haki ya Mungu.
kaki ndemwa. Kile kindemwa kile.
Wapi tena?
Ah, jamani naenda kumuona hapo.
Ndugu yangu.
Ndio.
Naona mambo yanaanza kwenda.
Eh?
Nimeshaenda kwa mganga.
Ndio.
Mganga kanipa masharti haya. Nipeleke kucha za wale watoto. Nipeleke nywele za wale watoto. Ikiwezekana unyayo. Hivi huo mguu unauona huu? Safari ya kwa wale watoto. Naenda kumnyenga mama yao na bibi yao mpaka watanipa wale watoto. Nimalize kazi.
Unaona kama kuna ugumu ugumu. Kweli utapata hivi vifaa? Nywele sio utapata kweli?
Nanionaje mimi mwenyekiti?
Eh?
Mimi ndo mama plani. Mimi kwenda kutafuta maisha naweza nikaruka hata judo. Hey. Ni wakose wale mimi watoto. Tawapata tu na nitakwambia.
Shangazi.
Be.
Samahani kidogo nakuomba.
Boka.
Shangazi.
Vipi tena kuna nini?
Samahani. Na maongezi na wewe kidogo. Nilichukua ndoo tukakae pale maana kidogo mazungumzo. Shangazi.
Be.
Samahani nimekusumbua. Mwenyewe ulikuwa umepumzika.
Bila samahani.
Shangazi, kiukweli mimi siko sawa.
Kivipi?
Kama unakumbuka jana tulivyoongea.
Ndio.
Mwishowe ulisema kwamba laana ya baba yangu inanitafuna.
Ndio.
Sasa kile kitu mimi kinanipa mawazo sana. Hisia zangu zinaniambia kwamba shangazi, wewe unajua mengi sana kumhusu baba yangu au familia yangu kiujumla. Hiyo laana ya baba ni laana gani?
Kwanza kabla sijakwambia chochote, hivi kilichokutoa huko kwenu mpaka umekimbilia huku kuna nini?
Kwanza samahani shangazi kwa kukuficha ukweli wote huu. Mimi nimeondoka kule kijijini kutokana na aibu na fedheha za wanakijiji. Shangazi, mpaka hapa ninapokuambia mimi nimesababisha vifo vya wanawake 6.
Wanawake 6?
Ndio shangazi.
Mhm.
Shangazi, mimi kila mwanamke ninayeingia naye kwenye mahusiano anafariki.
Mahusiano au kutembea naye?
Namaanisha kutembea naye.
Ah. Ina maana Doreen hujatembea naye?
Doli nimetembea naye, lakini cha ajabu hajahudhurika na chochote kile.
Oh, ndo naenda sasa. Nikifika pale lolote lifanyike, afe kipa afe beki.
Mimi wewe nakuamini.
Lakini watoto ni wapate.
Mimi wewe nakuamini. Maliza kazi yote.
Kila kitu kiwe cha kwako.
Ah, nakwambia umwaka mimi ndo wa kunenepa.
Sasa
wa kutoka shavu dodo. Umaskini bai na uaga.
Na haya mambo mimi na wewe.
Ndio.
Kwa sababu watu wakijua itajua mwenyekiti wa Masama atafanya hivi, iwe siri yetu.
Hii ndio siri na itakuwa siri.
Basi fanya kama ulivyopanga.
Kujionea ule mwimbo wa kwenye redio, siri ya nini? Wote wanajua. Hii hajui mtu.
Eh?
Mimi na wewe tu. Mpaka maisha yatakaa sawa.
Nakuamini wewe.
Nakwenda hivi ninavyoongea na wewe ndo nakwenda kuchukua wale watoto nikawanyoe nywele, maisha yaende.
Basi mimi nakuamini. Ngoja nimwahi huyo bwana.
Sawa.
Haya, asante.
Ngoja nikafanye maarifa.
Haya, asante bwana.
Haya, haya mwenyekiti.
Ah, asante.
Haya.
Ina maana hata Subira kifo chake umesababisha wewe Boka? Maana mlikuwa wote mnatembea tembea wote hapa, nilikuwa nawaoneni.